Umoja wa Mataifa unasema hadi kufikia mwaka 2050 idadi ya watu duniani itafikia bilioni 9.8. India itaipiku China ambayo inaongoza kuwa na idadi kubwa ya watu, huku Nigeria ikiipita Marekani. Barani Afrika, nchi za Tanzania, Nigeria, Congo, Ethiopia na Uganda idadi ya watu wake itaongezeka. Umri wa kuishi katika mataifa tajiri unapindukia miaka 80, Afrika ni miaka 50. Kundi la wanamgambo la dola la Kiislamu IS limeuripua msikiti mkuu wa Al-Nuri mjini Mosul, Iraq. Umekuwa ni kielelezo cha historia kwa miaka zaidi ya 800. Msikiti huo ni sehemu ambako kiongozi wa IS Abubakar al-Baghdadi alipotangaza dola la Kiislamu mwaka 2014. Marekani imeitaka China kuishinikiza zaidi Korea Kaskazini ili iachane na mpango wake wa kuunda silaha za nyuklia. Waziri wa mambo ya nje Rex Tillerson amesema taifa hilo ni kitisho cha juu cha usalama wa Marekani. Rais Trump tayari amezikosoa jitihada za China katika kukabiliana na Korea Kaskazini. Idadi ya tembo Kenya imeongezeka kwa asilimia 14.7 kutokana na hatua kali za kupambana na ujangili. Idara ya wanyamapori imesema ongezeko hilo ni kati ya mwaka 2014 hadi 2017. Malipo ya dijitali yamerahisisha maisha nchini Tanzania. Sasa watu wengi hawabebi pesa taslimu kununua bidhaa, bali hutumia kadi za benki au kupitia simu. Ni njia rahisi, inaokoa muda na inaelezwa kuwa italeta maendeleo.